Kama umezoea kutusi mme wako ama boyfriend yako na kumkemea kama mtoto, wengine anaambiwa wewe ni burukenge, wewe ni mwanaume wa aina gani? Wengine wanaitwa ubwa na maneno yote ambayo umewahi muita mume wako. Kama hiyo ndiyo tabia yako, kumtusi mme wako na kumuita majina mabaya yenye aibu, basi roho yake umeiua. Inakuanga ni kama kufumba na kufumbua. Mwanamume aliyekupenda sana na kukuheshimu sana akudharau tu mara moja kwa sababu ya mdomo wako. Kumbuka kitu moja, mwanaume ana nguvu za mwili kukuliko. Kwa hiyo mkipigana atakushinda. Na ndio maana unajipata ukisema mimi mwanaume anigonge, anichape, nitaenda saa hiyo hiyo. Lakini hutaki kusema, hutaki yeye aseme mimi mwanamke anitusi, anitusi, tutaachana hapo hapo. Because mimi kile ninajua ya kwamba kama counselor ninajua verbal abuse is equally destructive as physical abuse. Why do you want to abuse him verbally, but you are restricting him from abusing you physically? If you don't want to be abused physically, don't abuse him verbally. Kumbuka, wanawake, they are stronger than men in verbal abuse, but men are stronger than women in physical violence. So we should avoid both. You don't want to be fought, don't want to be battered, then don't batter him with your words, because the damage is the same. Jambo la pili ni kumharibia jina kwa watu wenu, mama yako na baba yako na watu wenu, marafiki zako, especially family members. Unawaambia huyo wachanani na yeye, hiyo ni burukenge ya mtu, huyo wachanani na yeye, huyo ni kasia, huyo ni bure kabisa, ni mwanaume malenge sana. Unawaambia hayo maneno yote, kisha baadaye unawaletea huyo mwanaume ati yeye ndiye boyfriend yako. Sasa mmesikizana, sasa mmeona mnaweza kaa pamoja. Wacha nikwambie, wao hawatawahi acha kuona ile burukenge ulisema. Kwa hiyo mwanaume akija kujua kwamba umemharibia jina kwenu, haijalishi kama alikuwa amekosea ama hakuwa amekosea, lakini anajua watu wenu wanamuona kama mbwa, wanamuona kama kunguni, wanamuona kama pweza. Anaweza kataa kukaa na wewe tena, hata anaweza kataa kuwahi kuja kwenu. Jambo hunishangaza, umeharibia mume wako jina kwenu, wamemjua kuwa mtu mbaya, kisha unaanza kuteta ati sijui mume wako haendagi kwenu, sijui mume wako hatoangi mahari, hakuenda kupeleka dowry kwenu. Lakini ule wakati alikuwa apeleke dowry kwenu, mlikosana na yeye, ukaenda kwenu ukasema hiyo ni burukenge, hiyo ni kunguni. Sasa unataka afanye nini? Aibu mwana, hakuna kitu mwanaume anachukia kama kutokea mbele ya watu ambao wanamdharau. Mwanaume anaweza avoid watu, akae mbali na wao kwa sababu wanamuona yeye ni mbaya. Men like being recognized and seen as good. Na wanaume hawapendi siri zao zikitolewa nje, na hawapendi kuonekana wabaya, hata kama wao ni wabaya, wanapenda kufichwa. Na mimi naweza sema inafaa kama mume wako amekucheat, amefanya mambo hayo, wewe ndio amekosea, sio wazazi wako. Toka basi uende, wacha kuharibu jina lake kwenu, kisha baadaye unarudi mmesikizana, alafu unaanza kusema oye, hukujagi kwetu, haujawahi toa dowry, na wewe ndio uliharibu jina lake kwenu. Lazima uende utengeneze jina lake, na itakuwa gumu kwa sababu anajua vile wanamuona. Jambo la tatu unaweza fanya ukiwa mwanamke limalize ndoa yako ni kitu kinaitwa kumgonga ama kumchapa mme wako. Najua wengine wanashangaa nasema nini. Kuna wanawake ambao anaweza chukua chochote, kikombe achukue amrushie mme wake, kisu. Wengine they become violent. Sio lazima utumie mikono peke yake. Kuna wanawake wanagonga waume zao. Na wacha nikuambie, ile siku utamgonga na hiyo mikono yako, ama umrushie kitu mgonge nacho, ama mdhuru kwa jambo lolote physically, ujue ya kwamba huyo mwanaume ameanza kukucount as a very silly woman. Haijalishi hasira yako ilikuwa imefika wapi, unadhubutu kuinua mkono wako mgonge. Na hapa sijasema wanaume mgonge wake zenu, hamna. Mimi husema no battling of women. Hiyo tulifunga hiyo chapter. Sasa tuko kwa wanawake. Haufai kugonga mme wako ati kwa sababu unajua hawezi kufight. Most men will not fight you back because anajua anaweza kumaliza akuue. Kile atafanya ataweka hiyo kitu kwa roho yake. Ulinigonga, unanigonga mimi. A woman unanihit mimi, unanigonga. Haidhuru. Sawa. Sawa. Kwa hiyo inaonyeshanga mwanaume unamdharau sana, umemkosa sana, na wewe sio mwanamke mwenye tabia nzuri. Jambo la nne ni kumcheat. Hakuna mahali kumeandikwa kwamba mwanaume anafaa kucheat mke wake, wala hilo sio jambo nzuri kamwe. Lakini sikiza hapa, kama umewahi cheat mume wako, Na bado ako huko, unamwonanga huko, unajidanganya ako sawa, na alikwambia mlisolve hiyo mambo, hakuna shida sweetie, nilikusamehe. Wacha nikuambie, mambo haiko sawa. Kama uliwahi mcheat, sasa leo nimekuambia uandike kwa roho yako na usikuwe na shaka, huyo mwanaume huwa anakucheat ama amepanga atakucheat. Very small percentage, sijui kama inaweza fika 0.0001 ambao atakusamehe na hata wai cheat back. A man, you cheat a man na kuja kujua sasa, heri hata uendelee tu kucheat, heri tu uendelee, especially kama hajaokoka, endelea tu kucheat juu hata acha yeye. Sasa kwanza ndio umempatia leseni, anajua sasa, okay, mke wangu ni wa community. Sasa mimi nikaange hapa, ninaletewa chakula mabaki, ninakula mabaki mimi, ninaletewa mabaki hapa, ninakula. Hawa sawa, hii mabaki tutakuwa tunakula na wengine. Sasa mimi nitatafuta yule ambaye ni wangu, huyu mabaki tukulage na wengine. Hivyo ndivyo kunaendanga. Lakini watu waogope Mungu. Hata mke wako akikucheat unafaa kumsamehe, na ukimsamehe usicheat back because of the fear of God. Jambo la mwisho la tano litakushangaza, nalo ni kuenda safari za usiku, kulala nje, kufanya kazi za usiku ambazo hazieleweki vizuri kwa mume wako, na inakuwa ni kawaida yako. Pia kulewa na kuingia kwa nyumba kama umelewa. Hayo mambo yanafanyanga mwanaume akuhamishe kwa roho yake, akupeleke Shakahola, ukaange huko, lakini usikae kwa roho yake, na atakuwa na kuangalia tu, anasema sasa wewe unafikiria hapa tuko pamoja. Hapo ndipo utakuta mwanaume amehama kwenye kitanda, hata pindo hakuruhusu ukamate pindo lake, anaficha pindo usikamate. Ukienda kukamata pindo, unaona amepinduka, pindo anapinduka, pindo anapinduka. In conclusion, waume wapewe heshima yao, waume wapewe heshima yao.